Naitwa Vasco. Nimerudi CCM kwa miguu yangu miwili bila kushawishiwa na watu, ni mimi mwenyewe kwa kuona mambo anayotekeleza mbunge wa wilaya ya Ludewa. Huyu ni JK wa Ludewa, Joseph Kamonga. JK wa Ludewa. JK wa Ludewa. Piga makofi kwa ajili yake. Cheo changu mimi nilikuwa ni katibu mwenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kata ya Lugarawa, ambacho cheo hicho niliachiwa na Digala ambaye ni katibu mwenezi wa CCM. Kwa hiyo katibu mwenezi alitoka, nikabaki mimi tena natoka na kwenda CCM. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Jambo kubwa ambalo limenifanya mimi nirudi Chama cha Mapinduzi, moja kabisa ni Mheshimiwa mbunge Joseph Zacharius Kamonga kufanya kazi vizuri. Kwa nini nasema anafanya kazi vizuri? Mimi nikiwa nje ya Chama cha Mapinduzi nilikuwa nikipiga simu kumpigia yeye mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yanakwama, akawa ananijibu. Moja ya vigezo ni hapa Shauri Moyo ambapo niliibua hoja ya daraja dogo kabla ya daraja mbili pale kwamba maji yalikuwa yanapita juu. Mheshimiwa akasema hili litatekelezwa. Baada ya kuona kama linasuasua kidogo, mimi niliendelea kukumbusha, akaniambia tuma message, mimi niforwardie kwa manager wa TANROADS. Nikafanya hivyo, muda sio mwingi nikakuta jeshi limetua pale. Mwaka jana kazi imefanyika na imeisha. Na sio hivyo tu, kwa mwaka huu kulikuwa na shida maji tena kwenye kona hii kali, maji yanapita juu. Vile vile nilipiga simu, huyu akafanya kazi yake, mheshimiwa mbunge. Mimi sina simu ya WhatsApp, lakini wenzangu niliwaomba wakatupia kwenye mtandao, akaona. Mimi mwenyewe nikashiriki, nilikuwa nikijenga daraja la Lupali. Tulikuja kikosi kizima kuja kufukua pale karavati, maji yakaanza kupita. Na haitoshi, kuna jambo lingine ambalo lilikuwa Ludewa kijijini. Mimi nikiwa huko mwaka jana nilimtumia message na niliongea naye kwamba kuna shida kwenye shule ya Ludewa kijijini. Alienda pale na akatoa fedha, ilikuwa ni tatizo la choo. Alitoa fedha, mimi nipo huku nikakuta wale watu wananipigia simu kwamba mbunge amekuja. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye akifika sehemu wananchi wapo wengi wengi, anasimama na kusikiliza kero. Na namba yake nilikuwa nayo kwa sababu ya hali kama hii ya utekelezaji wa majukumu haraka, na anamsikiliza kila mwananchi. Nikaona haina sababu mimi kukaa nje ya Chama cha Mapinduzi. Jambo lingine ambalo nililiona na nikawa nazungumza kwa njia ya message nilimtumia kwamba wapo watu sasa hivi ni watu wa Chama cha Mapinduzi ambao siwajui kama ni kweli Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wameanza kufanya vitu fulani vya kumdiscourage, tuseme vya kumvunja moyo mheshimiwa mbunge kwenye kazi zake kwa lengo la kugombea ubunge wakati ujao. Wapo Ludewa pale wanafanya hiyo kazi. Sasa hiyo kazi nikawa nasema kwamba mimi kama ni investigation ya kujitegemea, haya mambo nayachunguza. Sasa naingia na kuwa ndani ya chama ili tuendelee kujenga chama kwa pamoja. Maendeleo sio siasa, maendeleo sio propaganda. Kama kuna hoja ambazo zinatakiwa mbunge azitekeleze, ni kumweleza kama nilivyokuwa namweleza mimi nikiwa nje ya chama, na mbunge anatekeleza. Hayo ni makubwa. Cha tatu ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kujenga uwezo wa kuleta mbolea za ruzuku na kilimo kimeendelea na mazao yanapatikana, chakula kwa wingi.
Nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko.
Nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko.
Nitakuwa mwanachama mwaminifu na wa CCM na raia mwema wa Tanzania na Afrika.